Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji katika silsila ya vipindi vinavyofundisha ibada ya hija na umra kwa ujumla. Ni vipindi vinavyoandaliwa na kampuni ya Ibn Batuta Tours Limited. Leo insha Allah taala tunakwenda kuzungumzia fadhailul hajj wal umra, fadhila za hija na umra, katika yale ambayo yatamhamasisha Muislam aongeze nguvu katika kufanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya haji na umra ni pamoja na kujua fadhila na thawabu na malipo na ujira mkubwa unaopatikana kwenye ibada mbili hizi, na kusudia ibada ya haji au hija na ibada ya umra. Wakati tunaelekea kuzungumzia fadhila za hija na umra, tujue hija ni nini na umra ni nini. Inawezekana likawa ni swali rahisi na pia ukaona kwanza majibu yake ni rahisi, lakini katika vitu vigumu kuvitambulisha ni vile vinavyojulikana tofauti na vile visivyojulikana. Lakini wanazuoni wametueleza nini maana ya hija, nini maana ya umra. Kuna maelezo mengi, lakini tutachukua yale maelezo yanayokusanya maana halisia inayotakiwa. Hija kilugha ni kukusudia kufanya kitu. Wanasema alhajju lughatan alqasdu, ni kukusudia, lakini tunakusudia maana ya hija katika maana yake ile ya asili na maana yake ya kisheria. Kwa hiyo tunapozungumzia hija kisheria ni nini? Wanasema alulama alayhim rahmatullahi ta'ala, alhajju huwa at-ta'abbudu lillahi biaf'alin wa aqwalin makhsusa. Hija ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ibada ambayo imekusanya vitendo maalum na maneno maalum. Fi awqatin makhsusa, maneno maalum na vitendo maalum vinavyofanyika katika nyakati maalum. Fi makanin makhsus, kwenye sehemu maalum. Min shakhsin makhsus, pia vitu hivi vyote vinafanywa na mtu maalum. Bishurutin makhsusa, kwa masharti maalum. Maana hii taarifu, kila kinachoitwa maalum ni lazima tujue ni nini kitu hicho. Tunaposema labda ni vitendo na maneno maalum, tutakuja kuona wakati tunaizungumzia hija vitendo hivyo maalum ni vipi na maneno hayo maalum ni yapi. Lakini pia tunaposema wakati maalum, maanake si kila wakati unaweza kutekeleza ibada ya hija, tutakuja kuona ni wakati gani. Tunaposema sehemu maalum, si kila sehemu unaweza ukaifungia safari kwamba nakwenda kuhiji. Umetoka Mtwara unakuja Dar es Salaam, unaulizwa naenda kufanya nini, unasema naenda kuhiji Dar es Salaam. Dar es Salaam hakuna hija. Kwa hiyo hija inakwenda kufanyika sehemu maalum. Ni sehemu gani tutakuja kuona. Min shakhsin makhsus, pia ni mtu maalum, yani ni mtu gani au ni mtu aliye na masharti gani ndiye ambaye analazimika kwenda kuhiji. Yote haya tutakuja kuyaona. Bishurutin makhsusa, pia kwa masharti maalum. Ni masharti yapi ambayo ndiyo masharti ya hija? Tutakuja kuliona hilo. Hii ni maana ya hija katika mtazamo wa kisheria. Na umra anasema kilugha ni aziara. Neno umra linatumika katika maana zake ni pamoja na ziara. Lakini kwa upande wa sheria nini maana ya umra? Wanasema ahlul ilmi, at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa namna gani? Biziyarati baitillahi alharam, kwa kuizuru nyumba ya Allah tukufu. Biihramin, ikiwa ibada hii imekusanya kuhirimia, wa tawafin, na kufanya tawaf, wa sa'yin baina safa wal marwa, na kuzunguka Safa na Marwa, wa halqun au taqsir, na kunyoa nywele au kupunguza, thumma tahallul, kisha kutoka katika ibada hiyo. Na hivi vipengele vilivyoelezewa pia wakati tunazungumzia sifatul umra tutakuja kuvigusa moja kwa moja. Tumetanguliza haya ili tupate njia ya kuelezea sasa fadhila za hija na fadhila za umra. Na mara nyingi zinapotajwa fadhila ni njia ya kumuhimiza Muislam akifanye kile kitu akijua nini anatarajia kwenye kufanya kitu hicho. Ukiangalia ibada ya haji, Mtume alayhi salatu wasalam ametutajia fadhila nyingi zinazoonyesha ubora wa ibada hiyo Na umuhimu wa ibada hiyo, na ukiangalia fadhila zote ni fadhila kubwa kubwa. Nitataja kwa mukhtasari baadhi ya fadhila zilizothibiti kutoka kwenye kinywa nadhifu cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa fadhila kubwa ni kwamba atakayehiji au atakayefanya umra kwa kuzingatia vigezo na masharti, huyu anafutiwa madhambi yake yote, anarudi katika mji wake akiwa mpya kama vile ndiyo kwanza amezaliwa na mama yake. Anasema alayhi salatu wassalam, man hajja hadha albayt, yoyote ambaye atatekeleza ibada ya hija kwenye nyumba hii, bimaana alkaaba, falam yarfuth walam yafsuq, falam yarfuth walam yafsuq, asifanye yale mambo yanayopelekea kwenye tendo la ndoa, walam yafsuq, wala asifanye ubaya. Tunaweza kufasiri kwa lugha fupi, asifanye makosa ya kivitendo wala ya kauli. Rajaa kama waladathu ummuhu, atarudi siku anarudi katika mji wake akiwa msafi nadhifu, amefutiwa madhambi kama vile ndio amezaliwa na mama yake. Kwa hiyo fadhila kubwa iliyopo katika ibada ya haji ni ghufranu dhunub, ni kusamehewa madhambi. Lakini kama hilo halitoshi, Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza pia upande wa umra, akasema al-umra ila al-umra, kutoka umra moja mpaka umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, unasamehewa yale madhambi uliyoyafanya hapa katikati. Umekwenda kuhiji mwezi huu au umekwenda kufanya umra mwezi huu, baada ya miezi mitatu ukafanya umra nyingine. Kwa hiyo kuanzia umra mpaka umra, yale uliyokosea hapa katikati inakuwa ni sababu ya kusamehewa. Kisha akasema walhajjul mabrur. Hapa angalia, anataja malipo mengine ya ibada ya hija. Walhajjul mabrur, na hija iliyotakata, na hija iliyotakata. Taban alhajjul mabrur inakusudiwa hija ambayo imefanywa kwa ajili ya Allah, hija ambayo mtu hakuwa anakusudia kujionyesha, hija ambayo mtu hakufanya mabaya kwa matendo yake wala kwa kauli zake. Hii ndio inaitwa alhajjul mabrur. Kwa lugha fupi, hija iliyokamilisha vigezo na masharti. Walhajjul mabrur, kwa hiyo anasema alayhi salatu wassalam, na hija iliyokamilisha vigezo na masharti, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo zaidi ya pepo. Masha Allah. Yani unapokwenda kuhiji, katika mambo unayotakiwa kuyatarajia ni kupata janna, pepo ya Allah azza wa jalla. Hivi ukiambiwa kuna pepo hapa, thamani yake labda ni milioni 500 na unazo, utawacha kutoa hiyo hela? Utatoa. Na pepo ya Allah azza wa jalla iko ghali, kama alivyotangaza Mtume alayhi salatu wassalam, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, jamani ye tambueni kwamba bidhaa ya Allah iko ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa yenyewe ya Allah azza wa jalla ni pepo. Lakini pia katika fadhila za ibada ya haji, Mtume aliwahi kusema kwamba alhajju yahdimu ma qablahu, hija inakwenda kuporomosha yaliyofanywa kabla ya hija. Bi maana katika madhambi na katika makosa unapofanya ibada ya hija, hija inakuja kuporomosha mlima wote ule wa madhambi, mlima wote wa makosa. Imekuja katika hadithi ya Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, anasema lamma ja'ala Allahu al-islama fi qalbi, Allah aliponijalia nuru ya Uislamu katika moyo wangu nikataka kuslimu, nilikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam nikamwambia, nyoosha mkono wako nikupe bai'a. Anasema Amr ibn al-As, nikamwambia Mtume, nyoosha mkono wako nikupe bai'a. Bai'a ni ahadi ya utiifu. Bwana Mtume akanyoosha mkono wake, lakini Amr ibn al-As akakunja mkono wake, na yeye ndiye ambaye kamwomba Mtume anyooshe mkono. Mtume alayhi salatu wasalam akastaajabu, akamwambia, malaka ya Amr, una nini Amr? Umetaka ninyoshe mkono, nimenyosha, wewe ukakunja wa kwako. Amr akasema, aradtu an ashtarit, nimekunja mkono, kuna sharti nataka niliweke kabla sijakupa bai'a. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza ni sharti gani? Akasema, an yughfara li, nisamehewe madhambi yangu, ili niingie katika Uislamu, nieleze kwamba naweza kusamehewa madhambi yangu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ama alimta anna alislama yahdimu ma kana qabla. Hivi Amr ibn al-As mpaka sasa hujui kwamba Uislamu unaporomosha yale yaliyofanyika kabla? Bi maana mtu akislimu Uislamu wa sawasawa, ule Uislamu tu unatosha yeye kusamehewa madhambi yake yaliyopita. Kisha akamwambia, wa anna alhijrata tahdimu ma qablaha au ma kana qablaha, na pia kufanya hijra, Kunaporomosha mabaya yaliyofanywa kabla. Wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, pia ibada ya hija inakwenda kuporomosha yale yaliyofanywa kabla ya hapo. Kwa hiyo imethibiti kwenye maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam katika fadhila za hija ni pamoja na kuvunja, kuporomosha, kufuta yale yaliyofanywa kabla ya ibada ya hija. Bali katika maneno mengine ya Mtume alayhi salatu wassalam ameelezea kwamba alhajju almabrur min afdali al-a'mali ba'da al-jihadi fi sabilillah, hija iliyokamilisha vigezo na masharti ni katika matendo mema mbele ya Allah azza wa jalla baada ya jihad. Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayu al-a'mali afdal. Mtume alayhi salatu wasalam alipata kuulizwa ni amali gani bora, akasema imanun billahi wa rasuli, kwanza ni kumwamini Allah na mtumewe. Akaulizwa thumma madha, kisha nini? Akasema jihadun fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Akaulizwa thumma madha, kisha baada ya jihadi nini? Akasema alayhi salatu wassalam hajjun mabrur, ni hija iliyotakata. Aidha, katika fadhila za kuvutia tulizoelezewa na Mtume alayhi salatu wassalam zitakazotuhamasisha kuipa ibada ya hija na umra kipaumbele, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kwamba hija na umra, wachilia mbali kuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi, lakini pia inaondosha ufakiri na inaondosha umaskini. Anasema alayhi salatu wassalam katika hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tabi'u baina alhajj wal umra, fuatisheni hija na umra. Fa innahuma, hakika haya mawili alhajj wal umra, yanfiyani alfaqra wadhunub, yanaondoa yanafuta ufakiri na madhambi. Kama yanfi alkiru khabath alhadidi, kama ambavyo kiriba kinaondoa kutu kwenye chuma. Qala wadhahaba walfidda, na kusafisha dhahabu na fedha. Kisha akasema walaysa lilhaji almabrur thawabun illa aljanna, na hija iliyokamilisha vigezo na masharti haina thawabu zaidi ya janna. Zingatia vizuri maneno ya awali ya Mtume alayhi salatu wassalam, tabi'u baina alhaji wal umra, fuatisheni kati ya hija na umra, fa innahuma, kwani hakika haya mawili yamfiyani alfaqra wadhunub, yanaondosha ufakiri na madhambi. Unaweza ukajiuliza ni nani aliyehiji akatajirika kwa sababu ya kuhiji? Ni nani aliyefanya umra akatajirika kwa sababu ya umra? Labda kabla hajafanya umra alikuwa maskini, baada ya umra tumeona ametajirika. Tunaweza tukawatafuta hao tusiwaone. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, je, maneno ya Mtume yana maana gani? Maneno ya Mtume yamefasiriwa na moja kati ya tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza wanasema ahlul ilmi, hija na umra zinaondoa ufakiri kwa maana gani? Allah anampa utajiri wa nafsi yule ambaye amefanya ibada ya haji au ibada ya umra, na huu ndio utajiri unaozingatiwa hasa. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah utajiri, haukuwa utajiri wa mali anaomba, alikuwa anaomba utajiri wa moyo, kule kukinai na kutosheka na kile ulichopewa na Allah azza wa jalla. Lakini pia tafsiri ya pili wakasema inawezekana ikafasiriwa kwa dhahiri yake kwamba katika sababu za kutajirika ni pamoja na kutekeleza ibada ya haji, ibada ya umra. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya hizi ibada unamridhisha Allah na riziki inatoka kwa Allah, na katika sababu za kukunjuliwa riziki na Allah azza wa jalla ni kufanya yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla. Aidan, nikimalizia na fadhila ya mwisho kwa kuwa muda tayari si rafiki. Anayekwenda kufanya ibada ya haji katika fadhila, anayekwenda kufanya ibada ya umra atambue kwamba yeye ni mgeni wa Allah. Yeye ni mgeni wa Allah. Na watu mara nyingi hupata heshima, wageni hupata heshima kwa mujibu wa hali za wenyeji wao, kwamba wewe unakwenda fulani, mwenyeji wako pale ni mheshimiwa katika ule mkoa, mwenyeji wako ni mtu mkubwa katika ule mkoa. Binadamu tu unajihisi kwamba wewe umepata sehemu katika heshima yake. Sasa anayekwenda kufanya ibada ya hija au ibada ya umra, yeye ni mgeni wa Allah. Anasema alayhi salatu wassalam, wafdullahi thalatha, msafara unaoelekea kwa Allah ni moja kati ya watu watatu. Akasema alghazi, anayetoka kwa ajili ya jihad fi sabilillah, huyu yuko kwenye safari kwa ajili ya Allah. Walhaj, na anayekwenda kuhiji. Walmu'tamir, na anayekwenda kufanya umra. Kwa hiyo inatosha kwamba ukiwa katika safari yako ya hija au safari ya umra, wewe ni mgeni wa nani huko unakokwenda? Ni mgeni wa Allah azza wa jalla. Allah tupe taufiki, atufanyie sahali kutekeleza ibada hizi.
na azipokee. Leo tukomee hapa, tukutane insha Allahu taala majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.